Agakue mundu.
Urakuua kirori no mundu.
E private.
Nengera kana kau sellotape vau methani, vau mabukuni mau ma kuroci.
Boni. Ona ndiroete reke ngũrora. Nĩngũkwĩra.
Rungi. Rungi wega. Rungi utetoro no woneke tongikosanire.
Majina naitwa Charles Nyamu, mkaaji wa hapa Murinduko Ward, kijiji naitwa Mugabashiura. Ni mimi nimechaguliwa kama MCA Murinduko Ward kwa tikiti ya chama cha TSP. Nashukuru sana wana Murinduko kwa kunipea hii nafasi kuwahudumia kwa kipindi hiki cha miaka 5. Na nataka kuwaelezea kwamba mimi nitawahudumia jinsi mlivyotaka kuhudumiwa. Tuko 9 kwa familia yetu, mimi ndiye mdogo wao, the last born, na nafurahia venye familia yangu imenishikilia mpaka hapo. Waliona nina uwezo wa kuhudumia wana Murinduko, na juu siasa yangu nilianza hapa nyumbani, walikubali wito wangu na wakakuwa na mimi, wakaniombea, wakanisaidia kwa vyovyote vile nilihitaji. Siasa yangu haijakuwa rahisi juu kifedha tulikuwa chini sana, lakini kuna wenye waliingilia kati na wakatusaidia kifedha, hasa kwa kutununulia viberiti zenye tuliweza kupea wananchi. Kwa hivyo mimi nimesaidiwa sana na wananchi kwa kuweka pikipiki yangu mafuta, walinisaidia na pikipiki na kuiweka mafuta, na pia kunisaidia kwa pesa ya kukula wakati naenda pale kuzungumza na watu. Siasa haijakuwa rahisi juu kuna wenye tumepigana na wao walikuwa na pesa mingi, mambo nyenye kabisa, na wako kwa chama kubwa. Lakini mimi nilijiamini, wenzangu wakaniamini, wakaona niko na maono na wakaona manifesto yangu naweza hudumia wananchi. Kwa hivyo walinishikilia vizuri sana, nilipata loyal supporters wenye hawakuwa wanunue hivi kwa urahisi. Wale ni marafiki zangu nimesoma na wao pale secondary, wengine university, wale ndio wamenishikilia na ndipo nikaweza kupata hii nafasi ya kuhudumia wana Murinduko. Wananchi mara kwa mara wamekuwa wakihitaji pesa wakati tunafanya campaign na wamekuwa wakizitarajia sana. Shida yetu kubwa ilikuwa hatuna hiyo pesa. Mwanzo kabisa walikuwa wanasema mkono mtupu haulambwi, na ukweli hatukuwa na chochote cha kuwapatia na ikakuwa siasa ngumu sana. Kwa hivyo baadaye mimi nikaongea na wenzangu, tukakubaliana chenye tutapewa wananchi ni kiberiti, na wakajitolea sana. Tumepeana karibu viberiti 10,000 kwa wananchi na tukaziweka picha zetu. Kwa hivyo tuliweza kupigana na hiyo vita ya kipesa, watu wakatuelewa, tukawaelezea sisi ni akina sisi tuko namna gani, hatuna pesa. Nimetoka shule juzi juzi, kwa hivyo walinielewa na wakajitokeza kunipea kura.
Mimi ndo tulishikiliana na Mr. Charles Nyamu kwa hii siasa yake kutoka mwezi wa 4. Tulianzia bila kitu, tukajaribu kutafuta mabeshte tusaidiane kwa hii safari. Kitu ya kwanza tuliangalia tukaona tumetengwa sana kama Murinduko. Tukiwa pande ya Kirinyaga, hii pande ya Murinduko, kuna mambo mingi sana tulikuwa tunategemea but haikuwezekana. Ukiangalia pande ya basari, barabara, maji, stima na youth empowerment.
Na pesa za vikundi za mama. Imekuwa ni ngori sana, lakini after tulikaa chini na Nyamu, nilionanga ako na agenda na hizi agenda zitatupeleka mahali. So mimi nikaamua acha nimsupport. Tukakaa chini tukaona ile idea tunaweza uza juu hatuna pesa, hatukuwa na pesa. Ati tunaweza enda mahali tuambie watu kuwashina ati 50, 100 ama 200. So ile idea tulikuja nayo ilikuwa ni idea ya kiberiti. Tukanunua viberiti alafu tukazibrand. So ile kuweka kiberiti ilikuwa ni part of branding. Ndio mtu akienda kuchaguana pale anakumbuka ni anachagua Charles Nyamu, anachagua uongozi mwema na anachagua mwangaza wa Murinduko, na ndio watu wote wakaona kweli ndio njia. So hii safari haikuwa rahisi juu Murinduko ni kubwa. Murinduko inatoshana kama a constituency. So tumekuwa tukipita pita na pikipiki, tunapita, hatukuwa na uwezo ya gari, lakini Mungu alitusaidia tukaweza kufika part zote za Murinduko. Pande ya Kathiriko mwisho, pande ya Miatoni, pande ya Mang'eta, pande ya Karuangi, pande zote hakuna mahali hatukufanya siasa yetu. So mi ile kitu naweza sema Murinduko sasa ni wangoje sasa maendeleo, na maendeleo itawezekana through Charles Nyamu, na ako tayari. Hii kitu ita inspire my youth ka unataka kuwa kiongozi si lazima ukuwe na pesa. Ile kitu iko ni ujitume. Ile kitu iko jiamini, ukishajiamini jitume kwa ground. Ile manifesto utauzia watu ndio watakubali. Na kama ni manifesto fiti na itadeliver, hiyo iko sawa. So pia mayouth wenye wako pale, kama ni kiti ya youth ama ni kiti ya MCA, pia sisi tunaweza.
Mimi ni Mama Nyamu mdogo. Mimi niko hapa kushukuru Mungu kwa sababu wakati huyu mtoto alisema anataka kuanza siasa akiwa kama MCA, niliona amejitahidi sana. Lakini kupitia maombi naona hakuna kitu haiwezi patikana kwa Mungu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amejitahidi akiamini Mungu na Mungu akamtendea. Mimi nashukuru tu kama mama yake, nikiona kama mtoto mdogo kama huyu anaweza kujitokeza, anaweka hata nguvu wale wengine wako nyuma yake, na watoto wa area hii vijana wajitahidi pia, wao wanaweza kupata kitu kwa area hii. Na Mungu ni mwema kwa sababu hakumuachilia. Nilikuwa nampatia nguvu nikimwambia hata Daudi aliitwa akiwa mdogo na akawa ni mfalme. Kwa hivyo hata yeye akijitahidi na yeye anaweza kwenda mbali. Kwa hivyo Mungu ni mwema na ninashukuru Mungu nikisema Mungu amlinde hata mahali popote atakapoenda, aende akiongozwa na Mungu na asiache Mungu, kwa sababu Mungu ndiye njia na ndiye kimbilio.